Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa fakam a'ta wa kam latafa wassalatu wassalamu ala almustafa, amma ba'd. Kwa jina la Allah mwingi wa huruma, na muhimidi Allah tabaraka taala. Kwa kweli ukimuhimidi Allah bwana inatosha tu, hauhitaji mtu mwingine shekhe. Allah anatupa, anatuhurumia mara nyingi tu. Sala salam zimwelekee kiongozi wa umma ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ambapo tupo hapa na sehemu aliyokuwa akikaa kuna umbali tu wa ramyun bil hajar, kurusha tu jiwe, yaani ukirusha jiwe tunafika penye alikuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulipanda mlima, nikatazama saa, nikamwambia hapa bwana kameramani hivi kwamba tulikuwa saa 11:40 hivi tuko saa 12:56. Shabani anasema dakika 40, saa nzima tumepanda hapa, saa nzima. Nadhani kushuka tutafanya kama dakika 30 au 40. Mtume anatoka sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka mpaka hapa ni dakika 35 au 40 kwa mguu. Mtume anatoka masafa dakika 40, anafika sehemu kama hii, anapanda tena saa nzima tena kwenye mwezi wa Ramadhani. Naam, alikuwa hajapata wahi. Sasa alijuaje mwezi wa Ramadhani? Waarabu ni watu wafuata ukabila sana, Waarabu ni watu wana mila sana. Ilikuwa ni mila kufuata Ramadhani, kuhiji, lakini Mtume swalla sallam akawa sio mila kivile, kwa sababu alikuwa ni mtafiti tangia zamani. Ikawa katika kusoma soma anajua kwamba Ibrahimu Nabii alitangaza dini ya Kiislamu, akawa anamuigia kwenye vitu vingi. Sasa Ramadhani ilikuwa ni siku tukufu wanaabudu. Mtume swalla sallam akajisikia tu kuona kama mazingira yako mazuri, Maka wanafanya shiriki, wanaabudu masanamu kama jinsi alivyotanguliza ile Ustadh Al-Habib Shaaban. Akaona tu kama hapa mazingira au tuko mambo yako mazuri, huu mji tunaishi vibaya, tunafanya shirki, tunaabudu masanamu. Lakini Mtume hakuwahi kufanya shirki wala hakuwahi kuabudu masanamu kwa elimu aliyokuwa nayo. Maka walikuwepo watu wachache wanajua dini sahihi. Maka walikuwepo watu kabisa wanajua kama dini sahihi ni dini ya Allah, ni tauhidi. Walikuwepo hata wakina Zaid bin Amr bin Nufail, wale wakina ndugu zake binamu yake na Umar bin Khattab, alikuwa anasimama pale kwenye Kaaba anamwambia ya maashara Quraish wa Quraish, ushhidukum, na kushuhudisheni kwamba hakuna yeyote yuko katika dini ya Ibrahim isipokuwa mimi. Anawaambia hivyo. Na alikuwa ni mtu wa tauhidi huyo jamaa. Alikuwa dini ya Ibrahim, dini ya Uislamu Hanifia. Ndio dalili ya kuonyesha kama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam dini ya Kiislamu ilikuwepo. Na wazazi wake wa Mtume waliopinga dini hiyo na wengineo watu motoni. Mpaka inasemekana kama amemuitisha Mtume kwake siku moja sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio anamuitisha yeye. Alipoenda Mtume akamchinjia, akampa, akamwambia mimi sikula vyakula vyenu nyinyi. Mnachinjia masanamu. Akadhani kama Mtume anachinjia sanamu. Kumbe anajua kama Mtume hajawahi kusujudia sanamu tangia azaliwe. Pamoja na kuwa alikutana kwenye nyumba yao, wazazi wao wanaabudu masanamu. Na hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba sio umfuate mzazi wako kwenye makosa iko yemo. Badilika. Kuna watu wanasema sisi hatuwezi kubadilika, tumekutana na wazazi wetu katika haya mambo tofauti. Tumekutana waume zetu kwenye mambo tofauti, inaweza kuwa ni mambo ya shiriki, mambo ya ufumu, inaweza kuwa ni mambo ya bid'a. Mtu anakataa kubadilika. Eti wakutana wazazi wao, inna wajadna abaana. Lakini mtume alikutana wazazi wao kwenye shirki akaacha yote. Kwa hiyo alipokuwa anajihisi hivyo, aliamua kutoka huko Maka, akawa anakata masafa ya dakika 40 takriban mpaka hapa, anaongeza kupanda mlima wa saa nzima. Kwa nini mlima ni mrefu? Kule kuna sehemu nyingi za kujificha, kwa nini mpaka hapa mwisho? Yani alikuwa alitaka kuikimbia shirki, ukweli kuikimbia. Na haya mafunzo kwetu na sisi, yani shirki ndio kitu ambacho umwaidie Allah usikijongeleaje hata ukipoteza nafsi yako. Kwa hiyo Mtume akawa hapa anakuja kwenye mwezi mzima na chakula chake, tende, Bi Khadija anampa maziwa, maji, anakuja nayo hapa, anaswaumu, anaswali, anakula, anakaa tu asikie utulivu wa nafsi. Na ndio maana hata ulama wakaandika pako mlango kabisa, mlango hata Imamu Nawawi ameandika kwenye Sahihu Muslim, afwan, kwenye Riyadhus Salihin, babul uzla, mlango wa mtu kujitenga na watu na peke yako. Na Imamu al-Bukhari akaandika mlango firar bidini, kukimbia dini yako. Wakaandika hadithi waliandika humo, miongoni mwa hadithi waliandika humo hadithi ya mtu unaweza kwenda juu ya mlima na mbuzi zako unakimbia fitna, ukajikuta umekaa hapo na dini yako. Kwa hiyo kukaa peke yako ni jambo mpaka vile linahitajika, sio kila siku. Imamu Ahmad anakuambia mtu inabidi mtu sahihi kwenye siku nzima uwe na saa 4. Yaani gawa siku yako mara 4. Mara ya kwanza iwe ni wakati wa wewe na Mola wako peke yako. Unasoma Qur'ani, unafanya dhikri, usikosagi hiyo saa katika siku yako nzima. Na saa ya pili, familia yako, mke wako, watoto zako lazima wape haki, ucheke nao. Unaona? Na saa ya tatu akasema, na saa ya tatu na ya nne akasema Imam Ahmad. Kwa hiyo hii jambo la kukaa uzla, kukaa peke yako mpaka leo linaendelea. Ndio ile Mtume alifanya hapa swalla sallam. Akakaa peke yake, anaona kama watu hawako kwenye usalama. Kumbe ni Allah ndio alimfunulia wahi ilhami, inaitwa wahi ilhami. Yaani wahi ambao unasikia kwenye roho yako, unaelekezwa sehemu. Na ukienda ile sehemu unaona imani kitu ni kitu cha Mungu kweli. Ni pale penye unaona tu tangazo mfano, imani, kwa nini mimi siendi umra? Ndio hapa kina mdogo Mkuru. Leo na sisi tuko pamoja nanyi umra. Alitoa wapi? Ile wahi anasukumiwa kwenye roho, bwana nenda, anamsukuma pale kule ndio kufaulu kwako. Msishindwe watukufu wa Kiislamu. Mtu mwenye na uwezo kuja kufanya umra, akiona tangazo la umra, njoo. Unaweza kuja peke yako, lakini ukija na kundi ni bora zaidi. Sehemu kama hizi utazijuaje? Mawaidha kama utayapataje? Na sisi tuko tayari kuwapokea watu. Sisi tutakuja umra kutokana na nyinyi. Siku yote mtatuambia tuje, mkishazidi watu watatu tutakuja. Lakini kama mjatuambia hatuji. Sisi tunakuwa tunajitahidi, tunawashtua, tunarusha makadi, wakitokeza watu tunakuja. Kwa hiyo watu wako hasa hasa Ulaya ndio wako na wepesi, Australia, Amerika, wote tunaweza tukaja nao. Kwa hiyo Mtume swalla akakaa hapa mwezi mzima, alikuwa anakaa mwezi mzima anafanya ibada, anakula tende zake, anakula chakula chake Bi Khadija alimpa, anakunywa maji yake maziwa, anaendelea anafanya ibada, anaswaumu, anasali mpaka tu akashtuka ghafla, akaona kiumbe fulani anamtokea. Tutaona pale, tutapaona mdogo. Akaona kiumbe ambaye yuko na sura ambayo hajawahi kuona, akashtuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja pole pole peke yake. Mtume akaogopa, hii nini? Jini nini? Na kwa kweli kwa hii huu mlima ambao tumepanda kule, ile masafa umetoka, jifikiri ungekuwa peke yako hapa saa hizi, au ungeogopa kama ni majini? Na visa vya majini kuwatokea Waarabu kwenye milima kama hiyo zamani ni visa vingi, mpaka kuna wengine walikuwa wanapata mapesa na mapesa kwa sababu ya milima kama hiyo kupata majini. Sasa ndio Mtume sasa alipomuona hivyo akaogopa, akamfuata, akamwambia Mtume, ikra, soma. Akamwambia ma ana biqari, mbona mimi sio msomaji? Mtume hajui kusoma, hata kusoma maneno, hata kuandika juu, kama kisa alivyomsifia kwenye Qur'an. Akamwambia soma, akamwambia sijui kusoma mara tatu. Sheikh Ibn Hajar anafasiri hadithi kwenye kitabu Sahih Bukhari, uisome hadithi Shaban kwenye Sahih Bukhari, hadithi ya mwanzo mwanzo pale kwenye kitabu Badul Wahi, gisi wahi ulianzaga. Anakuambia alimwambia mara tatu. Hii mara kwanza alikuwa kama anamtisha, mara pili alikuwa anamsisitiza, mara tatu alikuwa anataka yani maana yake kumuumiza, yani kumpiga au kumgusa, kumfinya. Wanasema, wanatoa ulama faida kuonyesha kama elimu. Ibn Hajar anasema elimu haichukuliwi kwa wepesi. Ndio maana watu baadhi ya walimu wachukua hadithi hapo wanakuwa wanapiga watu mafimbo kwenye masomo ya Qur'an. Yaani masomo ya Qur'an ndio masomo ya kwanza kupiga fimbo, mpaka watu wanasema sisi tumekataa kusoma masomo ya Qur'an kwa sababu ya walimu walikuwa wanapiga sana hawa. Wanakuambia Jibril alimfinya mtume, hakumpa wahi hivi wepesi. Kwa hiyo tunawapiga fimbo. Asio hivyo ndugu yangu. Elimu tunaonyesha kama inaomba juhudi, inaomba pumzi. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kuiona hiyo sehemu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashinda hizo siku mpaka Jibril akampa huyo wahi akamwambia soma, ikateremka sura ya kwanza, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Khalaqal insana min alaq, alimuumba mwanadamu kwenye kipande cha damu. Khalaqal insana min alaq, mpaka sura ikaendelea kule, Mtume akapata wahi, ndio ilikuwa mara kwanza. Kwa hiyo sisi tumekuja kupaona hapa, na ulama wanakuambia ni vizuri ukija kupaona kwa sababu ya kujua sira. Hivi mdogo mkuu sasa ataingia kusikia hichi kisa atapasawir. Mimi nakumbuka siku nimesharehesha hichi kisa kwa Sahih Bukhari, nilikuwa sijapaona hapa.
Sasa mimi akili yangu, unajua ukisema kitu unakuwa kinaingia kwenye akili, unakipiga picha. Mfano mtu ukijifikiria Marekani, sio hujapenda Marekani, lakini unakuwa unapapiga taswira kwenye kichwa. Sasa mimi napiga taswira kama ni sehemu hapana. Yaani mtume alikuwa anakaa kisha akamwona Jibril. Lakini sasa nikija kuona ni sehemu padogo shehe. Yaani unasimama tu unatosha. Ni nafasi ya watu wawili tu, hawazidi watu watatu. Maana yake mtume alikuwa anakaa na chakula chake tu peke yake. Kwa hiyo hii sehemu ukijua unafaa unajua sira, na Allah tabaraka taala kwenye Qur'an anatuambia afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubu yaqiluna biha au adhanu yasma'una biha. Watu tembeeni muone matokeo ya Allah, ndio mtakuwa na masikio ya kusikia na mtakuwa na roho za kuzingatia. Hivi Mamdogo Mkuu ashapaona hii sehemu, na nyinyi kwenye video mtapaona, japokuwa hamjaona live, pako tofauti. Unafuna kuona masikio ya kusikia. Ukisikia qala Allah qala rasulu, ukisikia maneno ya Allah maneno ya Mtume, unakuwa unatega masikio. Na Allah tabaraka taala akatuhadisia tena kwenye hiyo ni katika suratu Hajj, katika suratu An'am, Allah akasema qul siru fil ardi, qul siru fil ardi, tembeeni kwenye ardhi. Kisha kamalizia ili muone matokeo ya watu waliokadhibisha. Na kwenye suratu Naml akasema ili muone matokeo ya watu waovu, matokeo ya watu waovu tutayaonea huko Madina, lakini hapa tunaona matokeo ya watu wema. Mpaka Bwana Idi ameniambia, kama ile maneno yetu alituambia neno limoja sana, akasema hivi, kama wanafufuliwa kina Abu Jahl waje kuona ile sehemu ambapo walimkataa Mtume, wanampiga, wanamfukuza, wanamtukana, hawamtaki, wanamkadhibisha, wanasema neno mabaya. Hivyo wangekuja wakaona ile kundi la watu liko naenda, hapana kumuona Mtume, kwenda kuona sehemu aliyekuwepo, wangesemaje? Kisha akanikumbuka hadithi, akanikumbusha hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahihi kabisa. Akaniuliza hii hadithi ni sahihi. Mtume anawaambia maswahaba, watakuja baada yenu ndugu zangu. Maswahaba akamwambia sisi ndio ndugu zako. Akamwambia mweni maswahaba wangu, ndugu zangu ni watu watakujaga nyuma yenu, hata niona hawajaniona, lakini watakuwa wanatamani wanione kwa mali yao na kwa familia yao. Si ndio mali yetu hapa? Si ndio familia yetu? Si tumetupa familia. Ndugu mkuu, umetupa familia yako kule, umeacha. Sisi wote tumetupa familia, tumekuja hapa. Haya, tumekuja kwa bure. Tumetoa pesa za kufika hapa. Huenda tuko na nasibe na fungu katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi ni katika ndugu zake na Mtume, tumempenda sana, tunakuja tu kuona sehemu alikuwepo. Je, ingelikuwa wanatuambia kuna viatu wa Mtume ameachaga, tungepigania au Mtume yuko huko? Maana tunampenda ukweli wa kumpenda. Allah tupe fungu katika thawabu katika hii juhudi. Tatizo pale ilipo, kuna baadhi ya watu wanakuja huko wanafanya shiriki, wanafanya bid'a. Hiyo ni kosa. Mpaka nikamwona baadhi ya ulama wanasema anasikitika sana kuona daula ya Saudia imepatengeneza huku watu wanapanda. Laiti wasingefanya hivyo, kwa sababu kuna watu wanafanya shiriki. Huyo shekhe amesema hivyo, lakini bila shaka wengi katika ulama wanaona kwamba sio vibaya jinsi walivyotengeneza hivi ili watu waje kupaona, waone pasi ya Mtume alipita. Ukiona watu wanafanya makosa, wanafanya shiriki, unawakataza. Ukiona watu wanataka kuchukua ule udongo, unawakataza. Kuna watu wanafika kuona wanasali rakaa mbili, sio nafasi ya kusali rakaa mbili, basi tu ya kuona. Hayo yote ni mambo ya kuwakataza. Watu wengine wanasujudu, ni mambo ya kuwakataza, lakini kuona sira, kuona sehemu Mtume alipanda, alipita, ni jambo lizuri. Ndio maana ulama wengi wakapasisha, ndio maana daula ya Saudia imetutengenezea hivi, nchi ya Saudia imetutengenezea kwa mazingira ambapo kabla ya hapa mimi tungali tunasoma hapa, kwa hapa pandikani hapa ilikuwa hauwezi kupapanda, lakini leo tunapapanda. Unaona, tunaona sira, tunapajua hivi. Ukienda kusema ile sira, unaona taswiri sehemu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo. Kwa hiyo watu sio vibaya wapapande, lakini tu wanabishi. Tumewacha wengi wenzetu walishindwa kupanda, lakini alhamdulillah sisi tumepanda. Kama hautafaidika thawabu za kiakhira hapa, utafaidika kidunia, kupunguza mafuta, kupunguza sukari na nguvu zitakuwa zimeingiza na mazoezi. Wallahu a'lam.